By the way, nishaiambia mamangu ashai ajiri maid, but akarudi akamfuta kazi na akasema hataki mambo ya maid tena. Kuna hii siku mamangu ametuma maid kwa duka, so amemwandikia ka shopping list hapo, ameandika unga ni 100, sukari ni 100, mchele ni 100. So akamtuma kwa duka, then hapo chini ameandika total ni 300, balance ni 200, juu alikuwa amempatia 500. So maid ameenda akanunua vitu vyote. So mamangu akaona maid amekawia sana arudi, si akaenda kumtafuta. Kuenda kumtafuta, si akampata na huko kwa masoko ameketi chini. So akamuuliza, mbona umeketi chini na anangojea hizi vitu nipike? Si ndio maid akamwambia, nimenunua vitu vyote lakini kuna vitu mbili sijapata. So mamangu akamuuliza ni gani? Si ndio maid akamwambia, hey mama Bencute, uko sure balance na total zinapatikana katika haya maduka ya huku? Juu nimetafuta kila pahali sijapata. Mamangu alichukua vitu na akaenda nyumbani, na kutoka hiyo siku akasema mambo ya maid hataki. Hata maid hakurudi home, alimfutia kazi kwa barabara.